Wetu hapa Chuka akuje, and thank you for being such a good neighbor, Your Excellency.
Thank you very much, Governor Embu. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. His Excellency, the Deputy President of Kenya, Rigathi Gachagua, the clergy, my fellow governors, the AG of Kenya, our son, all the MPs present, na wananchi wetu wote wa Embu County. Muriaro. God is good and all the time. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, I want to say on behalf of the people of Mount Kenya East, which has already been alluded to, tulikuamini kwamba tukitembea na wewe hata wakati kulikuwa na presha mingi sana, tutaelekea pahali. Na hiyo upendo ambayo nimeona hapa Embu County ndio upendo niliona kule Meru. Juzi tulikuwa Kirinyaga nikaona huyo upendo, na huyo upendo nikipima kulingana vile na watu jua watu wetu, kwa sababu watu wetu hao watu wote tuko na lugha karibu moja, mila ni zile zile, uongozi ni ule, tunaelewana. Kwa hivyo kulingana na vile nimeona upendo hapa, hii haiko karibu kuisha. Hii itaendelea mpaka wakati Mungu atatutenganisha, kwa sababu naona kwamba hao watu wako na wewe. Leo tumekuja kutoka Tharaka Nithi County kwa mwaliko wa Governor wa Embu ambaye rafiki yetu sana. Na watu wa Embu nataka kusema asanti kwa sababu ya kuchagua Governor Cecily Mbarire. Kumekuwa na amani ya upekee katika Mount Kenya East kupitia kwa magovernors tangu chaguliwe, because we consult a lot. Governor Cecily huwa asemi kwamba nimechaguliwa Embu County nilikuwa mbunge, akiwa na kitu ambaye anaona aelewi huwa ananipigia simu. Na mimi nikiona iko na kitu ambaye anaweza nisaidia huwa ananipigia simu. Ndio haswa umesikia akisema kwamba Tharaka Nithi County na Embu wako na mto inaitwa Thuchi, ilikuwa na damu ambayo ilikuwa imetengwa kusaidia sisi wawili wakati tulikuwa wajumbe, na tumesema wakati ni sasa. Hapo sisi tuko pamoja katika kuitisha hiyo damu, na tunaomba kwamba ikitengenezwa isaidie pande zote mbili. Pia Mheshimiwa Rais, nataka kusema asanti kwa sababu wakati kulikuwa na pressure mingi katika siasa, you saw it fit kutupatia your deputy from this region, and I want to tell you he has been a wonderful man. He speaks to the heart of the people before and after the elections. Because hata wakati tunasema kwamba huko umefika hapa, niko na hakika Mheshimiwa Rigathi Gachagua nilimuona Meru, nilimuona Tharaka Nithi, na hawezi enda huko wote wote bila kupitia hapa. Juzi tulikuwa naye Kirinyaga. He speaks to the heart of the people and it speaks well about you, Your Excellency. And we really appreciate because we believe that we are connected to you directly and even indirectly through him. Sisi tumekuja hapa tukiwa na wajumbe wetu wote wa Tharaka Nithi County. Umeona wakati wamekuwa introduced wa full house. Iko sababu. Juzi wakati tulikuwa Kirinyaga tulikuwa na wawili tu. Tumeona umekaribia Embu, tukasema wacha tukuje tukukaribishe. Kwa sababu after Embu Tharaka Nithi ni hapa tu. Hivyo tunataka kuamini kwamba after Embu it will be Tharaka Nithi County. And as we had agreed, we hope it's going to be very soon, kwa sababu we are one people of Mount Kenya East. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Rais, Mheshimiwa Rais, najua tumezoea sana kuita Naibu Rais, we are still doing practice, Your Excellency. Kimani Ichung'wah ameongea vizuri sana, alikuwa rafiki yangu mbunge. What is what you're going through at the moment. Kimani Ichung'wah has put it very well that there is no way unaweza kuwa kwamba ulipitiwa kwa hiyo makaa wakati ulikuwa hustler na sasa utishwe saa hii. But as for us, kuna kadi tunaona ambayo inakaa kama imefichwa, and I'm sure, Your Excellency, because we believe in your wisdom, umeiona. Huyu muungwana ambaye anaitisha maandamano saa hii si wakati wa kwanza kuitisha maandamano, and he is not interested in the Cherera Three. I will call them three now because one went. That is not his interest. He knows wakati bunge imeelekea pale imeelekea na pale wakati umetenga tribunal, he knows those people will face the knife. As long as they did what was wrong, they will face the knife. That's not the problem, Your Excellency. Shida iko kuna kadi imefichwa. Because huyu muungwana amezoea kupitia mlango ya nyuma kuingia maserikali. Tunajua wakati wa Mheshimiwa Kibaki 2007 aliweka pressure kupitia njia hiyo hiyo tu, akajipata akona nusu mkate ya serikali. Wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, immediately after elections aliendelea na hiyo pressure, na kupitia hiyo tulijipata na BBI na unajua vile kuliendelea. Saa hii we know that he is targeting pressure so that somehow hata kama hatapata nusu apate quarter. And the way you know, Your Excellency, tuko nyuma yako na sisi kama jeshi yako tunasema, I do not want to say vile tunasema, kuna wakati mwingine tuliambiwa kwamba ukiegemea we'll shoot you. We can't because you are our leader. But we are urging you, hata andamane, hata amefanya mikutano tano, moja Uhuru Park, ingine Kamukunji, ingine wherever he wants to make, don't lose your focus na usimpatie hata inchi moja ya serikali undeservingly. Don't give him, kwa sababu tunajua hapo ndio analenga, hiyo ingine anajua, sione kama sisi kama ni wajinga hivyo. Tunaelewa Mheshimiwa Rais, we know, we know. Kwa hiyo mengi ningependa kusema asante na Mheshimiwa Rais, tafadhali, Madam Cecily Mbarire ameomba kwamba watengezewe stadium. It is true, Embu has a stadium they have been trained to make as a county. We have tried the same thing. But when you are the deputy president ulitupatia stadium. Hiyo stadium hata tungeitumia wakati kulikuwa na siasa, kwa sababu tuliambiwa hiyo ni ya rais, na kama wewe si Azimio huwezi guza. That stadium is still there under lock and key, complete and waiting to be utilized. Tunakuomba ukuje utufungulie hiyo stadium tukifanya Thanksgiving, ndio tukuelezee maneno ya Tharaka Nithi County. Nthaka ititanagirwa kwene. Kwa hiyo mengi, Mheshimiwa Rais, nasema asante sana, Mungu akubariki.
Thank you so much, Governor Muthomi. Your Excellency, I wish to recognize